Tuzo za kwetu za Tanzania unapewa tuzo tu, upewi hela wala award, reward yoyote.
Nimekasirika sana. Nimekasirika sana kwa sababu miaka yote sisi tumekuwa watu wanapata pesa, wanapata kitu. Kumbuka msanii wa Tanzania anaumia kwa sababu industry yetu jinsi ilivyo, miundombinu, uchumi ni mbovu, watu hawapati uchumi wa kutosha. Kwa hiyo ile tuzo ukiondoa kile kibati na kimbao, ni kwamba alikuwa anapata pesa miaka yote ya nyuma. Na mwaka jana baada ya tuzo kurudi, watu walipata pesa. Yaani pesa tuzo zote alizoshinda Sholo Mwamba mwaka jana na pesa aliyoingiza imemwanzishia kitu kizuri sana kuja kufanya tasnia mwaka huu. Sasa unaniambia mwaka huu mnawapa watu vichuma vyenu hivyo alafu hakuna pesa kivipi? How? Mbona tumeambiwa mama ametoa fungu? Mbona tumeona hapa unasema kitu mtetea mnasema kwamba oh, sio kila tuzo watu wanapewa hela. Tuzo ambazo watu wapewe hela unapata prestige ambayo akitoka pale anachukua mkopo sehemu. Unataka kuniambia mtu ameshinda tuzo ya Tanzania anaweza kaenda benki NBC akachukua hela?
Tesla.
Hawezi. Au kampuni ikampa udhamini just because ameshinda tuzo ya nani akawa brand ambassador? Hakuna. Lakini zingine zote watu wanapewa hela kweli. Tena magrammy mtu anachukua $1 million. Unaona? Kwa hiyo it's like huwezi kuleta nani afu kusema hivyo. Ni tuzo yenu tumeona pale kuna wadhamini kibao. Sasa wadhamini hela imeenda wapi?
Sasa zimeenda wapi?
Wadhamini wameleta nini? NBC itakiwa waongeze kwa kiwango cha jana mwaka huu kiongezeke maradufu. Yaani ndio kimeyeyuka.
Wanaombwa radhi kwa sababu.
Haiwezekani. Hapana, haiwezekani. Mheshimiwa Rais, hili swala mimi nimelipinga, na hapa siongei tu kama msanii, naongea kama waziri kivuli wa sanaa na utamaduni pamoja na ubunifu wa ACT Wazalendo. Hapana. Kama tumerudisha tuzo kwa ajili ya wasanii, basi zirudi katika hadhi. Kama sio hadhi ya juu, basi hadhi hata ya zamani at least. Lakini kama mmeshindwa, zifuteni hizo tuzo. Naongea na Mheshimiwa Rais, lakini vile vile naongea na Waziri Pinda Chana pamoja na Naibu Waziri Mwana FA Hamis Mwinjuma.
Spotlight.